Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize jana aliweka posti ambayo kiukweli imesababisha watu wengi sana wajiulize kwamba kwa nini Harmonize amesema kwamba ana maybe pengine Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Ni kitu ambacho haki make sense. Umeona eh? Watu wengi sana hawajaelewa, na miongoni mwa watu hao si mwingine bali ni Mwijaku, ambapo Mwijaku ikabidi aruke live na katika ukurasa wake wa Instagram kuzungumza na Harmonize live, na watu wengi sana walishuhudia hilo, na kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza. Harmonize amejitetea kuhusiana na hiyo issue, the way ambavyo perspective yake ilivyokuwa inamaanisha kuhusiana na swala la yeye kuzungumza maneno kama hayo. Ni jambo ambalo sasa hivi limeanza kuteka attention to the maximum. Watu wengi sana wameanza kushangaa na kulizungumzia ili swala kupitiliza huko mitandaoni, hususan baada ya Mwijaku na Harmonize kulizungumza hilo tena kwa mara ya pili. Na hiyo posti mpaka sasa hivi bado ipo katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize, kwa sababu aliiposti katika Insta story pale juu, lakini baadaye akaipiga screenshot na kuiposti tena katika official post yake katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vimefanya tushangae kidogo, kwa sababu sio jambo la kawaida, yani sio jambo dogo mzee. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa nataka nikuambie, nataka usikilize kwanza hapa the way mjadala wao ulivyokuwa, alafu tuone the way ambavyo baadhi ya pages zilivyo react kuhusiana na swala hili, na pia tutatazama watu wamezungumzaje au wameweka maoni gani kuhusiana na vitu ambavyo Mwijaku na Harmonize walikuwa wanajitahidi kuviweka sawa. Hususan Mwijaku pia alishangazwa na hivyo vitu, ndio maana mambo haya yote yakatokea na wakaruka live. Msikilize hapa Konde, then tutamsikiliza pia Mwijaku anavyozungumza kuhusiana na hili swala. Na kusema ukweli ni kwamba Mwijaku amekuwa very patient na hii issue ambayo Harmonize ameizungumza, kwa sababu na uhakika kwamba angezungumza msanii mwingine yoyote Mwijaku angemvaa mazima moja kwa moja. Hebu tusikilize kwanza hapa.
Kwanza umesoma vizuri posti yangu na ukaielewa. Bora sio usome ile posti ielewe.
Vizuri sana. Sikukurupuka nime
Kilichomaanisha pengine maanake huenda
Huenda
kwa nafasi kubwa sana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Kwa sababu gani? Na kwa sababu sijakingana kitabu vya dini vinavyosema kwamba Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishi.
Ndio.
Posti yangu ikiendelea kusema hivyo, sipingani na vitabu vya dini vinavyosema kwamba Mungu hafanani wala hafananishi, kwa sababu vitabu vyote vinasema hivyo.
Ndio.
Naenda kusomea na aya kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo nimetumia a human sense kwamba kwa nini wanaume tunajipa priority na kuamini kwamba sisi ndio kila kitu. Leo hii mentality ya kila mwanadamu anaamini akiwa anazungumza Mungu basi anahisi Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi lina madevu. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama this ina make sense, kwa sababu production ya mwanadamu yeyote hatua kwa hatua inakamilika tumboni kwa mama.
Bwana, astaghfirullah alazim. Kijana ameamua aseme kwamba Mungu ni mama fulani, yani anazidi kuharibu, kusema ule ukweli kwa perspective yangu mimi. So wakaendelea kusikilizana.
Kwa nini usiwaze hivyo? Kwa nini tujiwekee mentality ya kuwaza kwamba ni zee fulani limekaa sehemu? It's a chronic mentality. Na ndio maana leo hii sikosoi, sijaribu kukosoa, lakini ukiangalia tu there's unfair. Yaani kwa nini mwanaume uweze na uhalalishiwe kuwa na wanawake wanne ila mwanamke asiruhusiwe kuwa na wanaume wawili? Kwa nini? It's a colonic mentality. Kwa hiyo tumeaminishwa tangu tukiwa tunakuwa, ukienda kanisani, ukienda msikitini, Mungu Baba, Mungu Baba.
Naam, kuhusiana na issue ya mwanaume kuwa na wanawake zaidi ya wawili watatu, ni kitu ambacho kinaeleweka. Hata mitume huko zamani walikuwa wanawake wawili, watatu, wanne na kuendelea, kwa sababu kama unakumbuka Mtume Suleiman alikuwa na wake wengi. Umeona eh? Kuna mtume mwingine anaitwa Ayubu alikuwa na wanawake wengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa ana wake wengi. Sasa kitendo cha mwanaume kuwa na wanawake wengi, mwanaume kuwa na wanawake wengi ni kitu ambacho tumerithi kutoka hata huko zamani, lakini mwanamke hawezi akawa na mwanaume zaidi ya mmoja, kwa sababu wanawake kwanza duniani wako wengi kuliko wanaume. Na umeona eh? Kwa hiyo ndio maana watu wanasemaga kwamba mwanamke akiolewa ni kama vile amestiriwa. So hii point ambayo anaizungumza Mwijaku, nadhani hata mashehe nao pia wataanza kuliingilia ili swala kadri ya siku zinavyozidi kwenda, aidha labda afute ile post, lakini asipoifuta najua kwamba hili litakuwa ni jambo zito sana. Litaleta Maswali mengi, litaleta mjadala mkubwa sana kwa kitu ambacho Harmonize amekianzisha. So wakaendelea kuzungumza hapa.
Kwa tunaamini hivyo na human beings kuna kiasi cha ubongo wetu unafikiria. Ukifikiria more than that unaonekana kichaa, unaonekana akili zako haziko sawa. Kwa sababu leo hiyo kikao ukijiuliza kwamba okay, ukiwaza tu kwamba okay, tunaamini, mimi naye tunaamini kuna Mungu, lakini sidhani kama kuna siku ushawahi kukaa ukawaza hivi Mungu yani yupoje? Yani kwa ni binadamu, kwa hiyo ni kiumbe cha aina gani? Malaika? Hapana. Ni jini? Hapana. Ni nini? Yani like okay, God, if there's God, lakini we never take a time and kwanza umesoma vizuri.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kuna wadau hapa wameanza kuweka maoni yao mapema kabisa. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Dr. Abaniza anasema kwamba bwana, hizi hoja za Harmonize ni nzito sana, wala sio za kukurupuka na kuanza kuzijibu. Watu wanamtukana tu ila hawaelewi hoja yake ni nini. Hakuna kitabu cha dini kilichothibitisha jinsi Mungu alivyo, kwamba ni mwanaume au ni mwanamke, mrefu au mfupi. Kuna vilivyoandika tu kwamba yeye hafananishwi na chochote, na hakuna mahali imeandikwa kwamba na kuna mahali of course, na pia vile vile kuna mahali ambapo imeandikwa kwamba tumeumbwa kwa mfano wake. Mwenye hoja amjibu Harmonize kwa hoja. So huyu jamaa amekuja kuandika hivi. Sasa jambo ambalo mimi naweza kusema ni kwamba tukirudi kwenye maandiko yanavyosema kwamba sisi binadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ametuumba kwa taswira yake. Yaani the way yeye alivyo ndo amekuja kuumba binadamu kwa misingi hiyo. Basi tukumbuke pia binadamu wa kwanza aliyeumbwa duniani alikuwa ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa mpaka hapo unakuwa unaanza kabisa kupata majibu. Kama Mungu ameumba binadamu, na binadamu tunasema kwamba ni Adamu ndio binadamu wa kwanza. Sisi wengine kwa sisi ni wana wa Adamu, ndio maana tunasema tunaitwa binadamu. So hivyo ndio ilivyo. Lakini ukisema kwamba Mungu alimuumba binadamu wa kwanza kwa mfano wake, amemuumba binadamu kwa mfano wake, na ukizingatia kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni Adamu na alikuwa ni mwanaume, umeelewa? Kwa hiyo obviously basi ana resemblance na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa jinsi ambavyo maandiko yalivyoandikwa. Kwa hiyo ndo maana watu wakanyoosha moja kwa moja kwamba Mungu basi atakuwa ni mwanaume. Umeona? Na ndio maana watu wanasemaga Mungu Baba na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Na pia vile vile ukirudi tena kwenye hiyo hiyo pointi, wanawake wametokea wapi? Wanawake wametokea ubavuni kwa Adamu. Yaani wakati Adamu amelala, Mwenyezi Mungu ndo akachomoa ubavu wa Adamu na kumtengeneza kiumbe kingine ambapo ndo akatoka mwanamke. Kwa hiyo origin ya sisi viumbe wa sisi wanadamu tumetoka kwa Adamu, na Adamu alikuwa ni mwanamke ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Sorry, Adamu, tumetoka kwa Adamu na Adamu alikuwa ni mwanaume ambapo tumeumbwa kwa mfano wake, aliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, ndio maana watu wakaconclude kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanaume. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo hii issue, hoja yangu mimi iko hivyo, lakini pia tunaweza kusema kwamba kama walivyosema hapa wadau kwamba hii bwana imekuwa ni hoja pana sana na itaibua maswali mengi mno. Umeona bwana, ndio maana mambo yamekuwa mazito kidogo.
Kwanza umesoma vizuri
Maana Harmonize mwenyewe anadai kwamba watu kwanza natakiwa wasome vizuri kwanza the way alivyoandika ndio waanze kujadili.
au na Mwenyezi. Kwa ni maamuzi yake sasa. Ni maamuzi yake. Apatikane mwanadamu au atoe apatikane mwanadamu.
Au awe muuaji, na wauaji tunao.
Ndio narudi pale sawa sawa. Hey, ndio narudi pale pale kwamba a human being.
Yeah, so Harmonize aliendelea kuzungumzia hilo hilo swala.
Nilichomaanisha nicho
Ameendelea ni ku double down.
kwanza umesoma vizuri post yangu na ukai
Ameendelea ku double down kuhusiana na hilo swala la kwamba huenda Mungu akawa ni mwanamke.
like share.
Na jambo ambalo amelizungumza by the way ambalo hatuwezi kumkalia sana kooni ni kwamba ametanguliza neno kwamba huenda, hajasema direct ila amesema huenda, yani maybe. So labda anaweza akapata hiyo slide hapo watu wakamwacha kidogo, lakini main point ndio hiyo niliyokuambia.
Ukisema kwamba sio mwanamke, umemfananisha tayari. Sasa labda wewe unipe opinion yako ni nani sasa?
Haya, opinion yangu mimi ni hapa.
Ndio.
Ukishasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala kuzaliwa.
Lam yakul lahu kufuwan ahad.
Hakuna mtu akijua kiumbe chenyewe kikoje. Kwa hiyo wewe kitendo cha kusema Mungu huenda akawa mwanamke, mimi simjui Mungu yukoje. Kwa nini umemfananisha na mwanamke?
Nipe swali moja moja nilijibu sasa.
Haya, twende hiyo.
Ukinipa vingi nitakujibu.
Jibu hiyo uliposema.
Sasa jibu liko sawa. Sasa jibu liko hivi. Kwanza umesoma vizuri posti yangu na ukaielewa. Mbona natakiwa kwa nafasi kubwa sana mentality.
Vizuri sana.
Na ndio maana leo hii sikosoi, sijaribu kukosoa, lakini ukiangalia tu there's unfair. Yaani kwa nini mwanaume uweze na uhalalishiwe kuwa na wanawake wanne, Mungu akawa mwanamke? Nimetumia human sense, sijatumia kitabu.
Sehemu unawaza hapo, wewe umewaza kwa sababu umeangalia binadamu, mama anavyozaa, anavyobeba ujauzito anazaa. Lakini hapo hapo kama ulikuwa unataka kuwaza kwa upande huu, ilibidi uwaze mwanamke ametoka kwenye ubavu wa nani? Maanake huwezi kumdogosha Mungu ukasema Mungu anafanana na mwanamke wakati mwanamke katoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Sasa funny enough, funny
Yeah, so hii ndo point ambayo mimi nilikuwa naizungumzia kuhusu Harmonize kwamba hapo labda alikuwa hajafikiria kwamba huko mwanzoni kiumbe cha kwanza kabisa kuumbwa ni nani, na ukizingatia pia vile vile kwamba inasemekana kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake, which means kwamba ameumba kiumbe cha kwanza kwa mfano wake ambaye ni Adamu, ambaye alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo in short ni kwamba point hapa inaanza kuondoka kwa Harmonize. Harmonize hapa anaweza kawa amedevela hapa.
Kwa hiyo akili ya kawaida inabidi ujue kuwa Mungu ni mkubwa.
enough sasa.
Kwa hiyo kama Mungu mkubwa, labda ungeniambia ungemfananisha labda na hafai kufananishwa kwanza. Lakini kumwaza eti Mungu huenda mwanamke, yani umemdogosha Mungu.
Funny enough, funny enough.
Yaani Mungu ametoka ubavu wa mwanaume.
Sasa hiyo ni narudia tena, it's a colonic mentality.
Wewe.
Kwa nini wewe akitajwa mwanamke uone kama amedogoshwa? Yaani kwa nini mimi nikimtaja mwanamke, okay, kwa nini nikitajwa mwanamke, okay, ngoja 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 ngoja, na human being.
Kwa sababu moja.
Mwanamume ndo kwanza, afu then mwanamke anafuata. Hiyo ni mentality ambayo umekuwa na kila mwanadamu yupo, yani you have been programmed. When you go out of that program, watu wanaanza kuona wewe akili zako haziko sawa. Yaani kwa nini useme wewe mimi nikizungumza kwamba mwanamke Mwenyezi Mungu inaweza kawa ni mwanamke, uhisi kwamba amedogoshwa? Yaani wewe mwanaume unajiona ni nani?
Sio nani?
Na mwanamke unamchukuliaje? Number one, number one, number one, number one.
Muangalie maumbile ya mwanamke.
Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza.
Ukimwangalia mwanamke.
Lakini cha pili umezungumza, labda ungesema kwamba binadamu tumetoka kwenye manyani, lakini funny enough hata kwenye manyani kuna nyani mwanamke na kuna nyani mwanaume pia. Kwa nyani mwanamke ndo anafanya production. Maana kama ukiniambia kwa nyani mwanaume ndo anashika mimba, sawa, nitakubaliana na wewe, ila hata nyani mwanamke pia naye ndo anafanya production. Kwa hata kama tukiwa tumetokea kwenye manyani, still hata kwenye nyoka, still kwenye kuku, still kila sehemu mwanamke is the best.
Huwezi kusema
Kwa mimi kwa kusema human being, mwanamume
hapana, huwezi kusema mwanamke the best kwa sababu historically au sisi ukitoa tu historically, angalia katika maisha yetu ya kawaida changamoto anazopitia mwanamke na weakness za mwanamke.
ndio.
Kwanza katika mwezi ni vitu ambavyo vinamfanya asiwe competent. Kwa hiyo tayari mwanamke ni dhaifu kwa upande mmoja. Kuna vitu mwanamke ndani ya mwezi hawezi kufanya, na kuna kitu mwanamke kazi fulani hawezi kuifanya. Kwa hiyo unapomfananisha na Mungu biologically, unakuwa umemdogosha Mungu. Na kwa nini wewe ukaja upande wako ukasema watu wanaenda makanisani wanasema Mungu Baba, kwa hiyo Mungu ni mwanaume? Hapana, watu wamewaza ukubwa na superior ya baba kwa sababu wanasema mwanamke katoka kwenye ubavu wa Adamu. Kwa wanafanya vile kuonyesha ukubwa, lakini hawafanyi vile kusema Mungu ni mwanaume. Lo, neno baba au neno mwanaume linaonyesha ukubwa fulani, na ndio maana kwenye nyumba, hata kwenye maisha ya kawaida, wewe ukikaa tu mwanaume ndo anasay. Kwa nini? Ile ni biologically mwanamke. Hapana, huwezi kusema.
Yeah, so Mwijaku hapa ana point. Kweli Mwijaku ana masters. So hapa ameongea point kabisa kwa sababu pia vile vile mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Ukisema Mungu ni mwanamke it means kwamba umemkosea, yani umemdhihaki, na ni kosa kubwa sana, kijana anatakiwa atubu. Umeona bwana, kwa sababu uwezo ukasema kwamba Mungu ni mwanamke kwa sababu unajua wanawake ni viumbe dhaifu. Kuna kama alivyosema Mwijaku kwamba kuna issue za kuingia mwezini na nini zinamfanya mwanamke ashindwe kufanya baadhi ya vitu, anakuwa incompetent. Kwa mfano, kuna baadhi ya makabila mwanamke akiwa mwezini haruhusiwi hata kupika. Umeona? Kuna makabila ambayo wanasema kwamba yani kuna vitu kama hivyo, lakini pia vile vile kuna vitu vingi sana ambavyo mwanamke hawezi kufanya ambavyo mwanaume anaweza kufanya. Ukiangalia hata mwanaume ana mbavu 7, mwanamke ana mbavu 6 biologically pia. Lakini ukiachana hilo pia mbegu zinatunzwa na mwanaume vile vile at the same time. Umeona bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Vina make sense kwa vitu ambavyo vimezungumza Mwijaku akiwa na crash point ya Harmonize. Umeona bwana, lakini hata pia ukiangalia hata katika swala la kusema kwamba mwanaume yuko superior zaidi kuliko mwanamke, ukiangalia hata matajiri, binadamu tajiri zaidi duniani ni mwanaume. Mtu ambaye amegundua umeme ni mwanaume. Mtu ambaye amegundua gravitational force, amegundua train, amegundua bulb, amegundua zote hizo ni mwanaume. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye amegundua au ameinvent kitu chochote ambacho kinatusaidia sisi kusurvive katika maisha yetu ya kila siku. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina make sense. So ukiwa kama mdau unaona mjadala uendelee hapo kwenye comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile siku ya kesho nitaleta wadau tuzungumze kuhusiana na hii issue hapa hapa studio za Trend TV. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.